Chapter 4 verse 1 to 13.
Today we are going to get our reading from the book of Ephesians chapter 4 verse,
1 to 13.
and then it's Ephesians chapter 4 verse 1 to 13. Ephesians chapter 4, we are here. The Bible says in English, I urge you, I think you will be continuing.
Ephesians chapter 4 verse 1 to 13 inatufunza kuhusu how to be prisoner of the Lord.
Ani inatueleza ya vile utakuwa yule mtu ambaye umekuwa nani wa Kristo. Mfungwa, ani mfungwa wa Kristo.
Verse 1 inatuambia,
Ani ya kwanza inasema,
I urge you then, I am a prisoner because I serve the Lord. Live life that measure up to the standard God set when he called you.
basi mimi niliye mfungwa kwa kuwa natumikia Bwana, na wasihi muishi maisha yanayostahili wito mlioitwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, we kama Mkristo, we ni mfungwa wa Mungu?
You as a believer, are you a prisoner of Jesus Christ?
Kwa sababu verse 1 inatuambia
Kwa sababu mstari wa kwanza inatueleza
kuwa tukue prisoner of the Lord.
we are supposed to be the prisoners, yani tuwe wafungwa wa Kristo, wa Injili.
Alafu tena inatuonyesha tukue worthy in the name of the God.
Na tena inatuambia kwamba tukue watu ambao tunastahili, watu walio wa haki mbele za Mungu tunayemtumikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 2
Pale mstari wa pili,
inatajaribu kuambia with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love.
muwe daima wanyenyekevu, wapole na wenye saburi, vumilianeni nyinyi kwa nyinyi kwa upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 2 inajaribu kutuambia tuwe wavumilivu
In the verse 2 is telling us to be very humble and gentle,
na tuwe katika upendo katika neno la Mungu. Na
and to be in love with the word of God.
kama Mkristo, wewe ni mvumilivu katika neno la Mungu,
As a believer, are you a humble, gentle, and patient in the word of the Lord?
na unaweza himiza mwenzako aje akuwe na upendo katika neno la Mungu.
And how can you teach or encourage someone to have the same love of God in you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia verse 3 inatuambia hivi,
Now as we read verse 3,
eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace.
fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletao na Roho na wa kuzingatia amani iliyo kati yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata tulivyo kanisa hivi tuko na umoja, si ndio?
Now, even as we are in the church, we are in unity.
Na pia tuko na imani moja.
And then we must have one faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa sababu verse 3 inatuambia
Sasa katika mstari wa 3 inatueleza
tuwe katika umoja na tuwe katika roho moja na nguvu na imani moja.
we are supposed to be having one unity, one faith, one Lord, and one strength in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 4
Ani pale mstari wa 4.
inajaribu kutuambia there is one body and one spirit, just as you are called to the one hope that belongs to your call. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na roho moja na mwili moja katika Bwana,
We have one spirit and one Lord.
na tujaribu kufanya kile ambacho Mungu ametuhitaji tufanye.
And we are supposed to be doing what God has commanded us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mna mioyo ya kusaidia katika mioyo, katika kama waamini wengine?
Are we able to help other believers in their challenges?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeitwa kama Wakristo tuwe tunasaidia wengine na tuwe na mioyo moja
We have been called as believers to stand with other believers to work in one harmony.
Na tunafanya kazi jinsi tulivyoitwa.
And also working as we were called.
Kama sisi hapa Wakristo tuko na pastor,
For example, here we have the pastor.
tuko na evangelist.
Then we have also an evangelist here.
Hao ni watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kulingana na vile wameitwa.
There's a people that are working as they were called.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 5.
Hapa sasa mstari wa 5.
One Lord, one faith and one baptism.
Hapa inazungumzia kwamba kuwa na Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama Mkristo uko na Bwana mmoja,
As a believer, do you have one Lord, Jesus Christ?
uko na imani moja,
Then do you have the true faith of Jesus?
ama kuna imani nyingine kando na imani ya Mungu?
Or you have another faith apart from the faith of the Lord Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuhimiza tuwe na Mungu mmoja na imani moja na ubatizo mmoja.
We must be having one God, one faith, and one baptism.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 6,
Hapa 6 sasa.
one God and Father of all who is over all.
Ani Baba mmoja ambaye ndiye Mungu wa yote, yuko juu ya wote, afanya kazi katika yote na yuko katika yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, kama Mkristo uko na Mungu mmoja
As a believer, do you have one Lord?
na uko na baba mmoja?
Do you have one Father?
Sisemi huyu baba wako alikuzaa.
And we are not talking about your biological father, but your spiritual father.
Tunaongelea Mungu ambaye alikuumba, Mungu muumba zote.
Now, when we talk about the Father and the Spirit, we are talking about Jesus, God Almighty.
Huyo Mungu mmoja na roho mmoja inafaa tumtegemee kwa kila jambo.
One God, one Spirit, one baptism. We are supposed to be depending on this in everything we are doing.
Hata usinungunike ati Mungu akutendi saa hii.
You should not be complaining that God is not working in you now.
Unaweza omba lakini maombi yako haifiki, lakini baadaye Mungu anakutendea kule kwako.
You can be praying and the prayers have not been answered, but God is waiting at his perfect time.
Kwa sababu verse 6 inatuambia kuna Mungu mmoja, Baba mmoja kwa kila jambo ambalo unatenda.
We have one God, one Father in everything we are doing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 7 inajaribu kutuambia hivi. Inaongelea kuhusu neema, yani grace. Tukuwe na neema katika Mungu. Inatuambia hivi, but grace was given to each one of us according to the measure of Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 7 inatuambia neema imepewa kwa kila mmoja kulingana na uwepo wako.
And it is talking about everyone was given a grace differently.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekupatia neema kulingana na nguvu ambayo anaona ndani yako na imani yako.
God has given you the grace according to his capability.
Akupimii neema yako.
Now he has given you what you require.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila jambo kuwa na neema kuwa unaweza fanya
In everything you have been given a grace on how you are supposed to work about it.
kulingana na ile neema ambayo Mungu amekupa.
Because of the grace God has given to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 8,
Hapa mstari wa 8.
therefore it say, when he ascended on high, he led host of captives and give gifts to men.
Kama asemavyo maandiko, alipopaa mbinguni juu kabisa, alichukua mateka, aliwapa watu zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama Mkristo
You as a believer, if you meet someone outside,
ukutana na mtu pale nje, ajui neno la Mungu ama anajua Mungu lakini hajafanya ni hajakuwa muamini kwa neno la Mungu sana.
maybe he know God, but he has not go into deep about God.
Inafaa uongee na yeye ajue neno la Mungu
We are supposed to teach the person to understand now God in deep.
kwa sababu kila mmoja amepewa gift kulingana na nguvu zake.
Because everyone has been given a different grace according to the capability of the Lord.
Kwa sababu verse 7 inatuambia vile Mungu alienda juu,
The way God has ascended now,
alikutana na mateka
and then he got the captives.
na akawapa Akawapa zawadi kulingana na imani yao.
And then he could take the captives and give them a different gifts according to the ability he has given to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 9,
Hapa 9 sasa.
therefore it say, when he ascended, what does it mean but that he had also descended into the region, the earth? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse 9 tuambia
Now in 9 it says,
vile alishuka,
when he ascended now,
alifanya kulingana na uwezo wake katika ulimwengu na katika dunia.
he did according to his power on the earth and on everything.
Hii inatuongea kuhusu sasa ulimwengu na dunia.
Now telling us about the earth and the world.
Je, kama Mkristo ukikutana na mtu hapa kwa dunia ama kwa ulimwengu huu, utamsaidia kivipi
If you get any person on the world, how can you help the person?
kujua jinsi Mungu anatenda katika maisha ya binadamu?
To know how God is going to work in his life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia verse 10, he who is descended is the one who also ascended for above all the heavens, that he might fill all things.
Basi huyo aliyeshuka hapa duniani ndiye aliyepaa juu mbinguni zote apate kujaza ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ni Mungu mmoja ambaye alitumwa duniani pia akatumwa hapa ulimwengu
One God who was sent on earth and everywhere in the world
kuongoza kila jambo ambayo inasumbua binadamu.
to take care of anything that will challenge your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia verse 11 inatuambia hivi, and he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds and teachers.
Hapa sasa akawachagua manabii, manabii, mitume, wainjilisti, walimu na wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata sisi tuko hapa hivi, tuko na wainjilisti, tuko na walimu, tuko na wachungaji.
Even here we have all those gifts that are working here.
Hata hapo nje kuna walimu, kuna wachungaji.
Even outside there we have many, many gifts that are just there dormant, but they're going to come to church and work.
Ni kwa vile wajajigundua ni walimu au wachungaji,
It is because they have not realized. When they will realize and come, they will continue with that work.
hawajui mahali wapo.
They don't know where they are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda in verse 13, and so we shall all come together to the oneness in our faith and in our knowledge of the Son of God. We shall become mature people, reaching to the very high of Christ, full stature. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In verse nimeruka. In verse 13 atuambie hivi, tukue pamoja na tukue na maarifa moja katika Mungu. Tujue Mungu kuwa anatenda na pia yeye ndio Mungu ambaye tumtegemezi katika ulimwengu huu.
13 nasema hivi: na hivyo sote tufikie umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu, tuwe watu waliookoka kumjua mwana wa Mungu, tuwe watu waliokomaa na kufikia utimilifu wake Kristo mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuhimiza kuwa
The Bible is encouraging us so much.
tumjue Mungu kwa undani kabisa.
We are supposed to know God in deep.
Tujue Mungu kulingana na akili zetu,
Knowing God according to our knowledge, according to the knowledge and the faith has given to us,
imani zetu na kila jambo ambalo tunafanya.
and everything he is doing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni hayo tu, mbarikiwe na Mungu aongoze.
And may God